Familia ya baba yetu Padre Damas, ndugu zangu waumini na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya maisha na utume wa Padre Damas Tluway Wema. Kuzaliwa. Mpendwa Padre Damas Tluway Wema alizaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1938 kule Kwermur, Mbulu, kwa baba Wema Kama na mama Yolanda Ali, akiwa mzaliwa wa pili katika familia yao. Sakramenti za Kanisa. Ubatizo. Alibatizwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1953 katika parokia ya Kwermur na kupokea sakramenti ya komunyo ya kwanza tarehe hiyo hiyo ya 24 mwezi wa 12 mwaka 1953 parokiani Kwermur. Kipaimara alipewa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 1954 parokiani Kwermur. Alipewa daraja ya ushemasi mwezi Juni mwaka 1971 na daraja takatifu la upadre tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1972 katika parokia ya Kwermur. Elimu. Mpendwa wetu Padre Damas Tluway Wema alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1952 hadi 56 katika shule ya msingi Kwermur. Elimu ya shule ya kati, yani middle school, ilikuwa kati ya mwaka 1957 na mwaka 1960 katika shule ya middle school Dareda. Mwaka 1962 hadi 66 alisoma elimu ya sekondari katika shule ya sekondari inayoitwa Nakurabe St. Mary's Secondary School iliyoko Kampala nchini Uganda. Mwaka 1967 hadi 68 alijiunga na seminari ya Kibosho Moshi kwa masomo ya falsafa na baadaye mwaka 1969 hadi 72 alisoma teolojia katika seminari kuu ya Kipalapala kule Tabora. Mwaka 1984 hadi 1986 alisomea shahada ya uzamili ya maisha ya kiroho, yaani Licentiate in Spiritual Theology, chuo kikuu cha Angelicum kule Roma. Utume. Mara baada ya upadrisho, kwa nyakati tofauti alipewa utume mbalimbali katika kanisa kama ifuatavyo. Mwaka 1972 hadi 75 alikuwa paroko Magha. 75 hadi 77 alikuwa paroko parokia Dareda, lakini pia alikuwa makamu wa askofu, mhasibu mkuu wa jimbo na mkurugenzi wa maendeleo jimbo.
Mwaka 1977 hadi 84 alikuwa paroko na dekano wa Karatu. Mwaka 1986 mara baada ya masomo yake kule Roma hadi 87 alikuwa makamu gombera seminari ya Mtakatifu Yosefu Sanu. Mwaka 1987 hadi 91 alihudumu kama gombera seminari ya Mtakatifu Yosefu Sanu. Mwaka 1991 hadi 96 alihudumu nafasi tofauti tofauti. Alikuwa mhasibu mkuu wa jimbo na katibu wa jimbo, yani chancellor, na wakati huo huo akihudumu kama katibu wa askofu. Pia alikuwa mlezi wa kiroho wa kwanza wa masista wa shirika la Mama wa Mkombozi hapa Sanu Mbulu. Mwaka 1997 hadi 98 alikuwa mlezi wa kiroho seminari ya Mtakatifu Yosefu Sanu, na mwaka 1998 hadi 2000 alihudumu nafasi ya paroko parokia ya Karatu. Mwaka 2001 hadi 2002 alitumwa katika shamba la jimbo ya Roda, na huko pia alikuwa mlezi wa kiroho wa masista ama binti wa Maria jumuiya ya Kambi ya Nyoka. Mwaka 2002 hadi sasa kabla ya umauti alikuwa mlezi wa kiroho hospitali ya Dareda na chuo cha uuguzi Dareda. Kuugua. Mpendwa Padre Damas Wema alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa kisukari na baadaye alipata changamoto ya figo na hata pia baadaye alipata changamoto ya ugonjwa wa moyo. Alihudhuria matibabu yake katika vituo vya afya na hospitali mbalimbali, chache hizo zikiwemo kituo cha afya Bikira Maria Mama wa Huruma Arusha, hospitali ya Dareda ndiko alikokuwa anakaa, lakini pia KCMC, na pia alipata huduma kwenye hospitali ya moyo Medicare pale Arusha na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kifo. Mpendwa padri wetu Damas Wema alienda kuhudhuria matibabu yake katika hospitali ya taifa ya Muhimbili siku ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 8, na tarehe 12 mwezi wa 8 alifariki dunia saa 11 jioni akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na mpaka anafariki alikuwa na miaka 87 ya kuzaliwa na miaka 53 ya upadre. Wasifu wake. Padre Damas Tluway Wema atakumbukwa kwa umahiri wake katika kazi yake ya kichungaji, zikiwemo huduma za sakramenti mbalimbali. Alitoa huduma ya wagonjwa kwa upendo mkubwa na kwa namna ya pekee katika hospitali ya Dareda kwa muda mrefu. Alikuwa mcheshi, alikuwa mfurahivu hata alipokuwa mgonjwa. Alikuwa mvumilivu, alikuwa mpenda watu na mara nyingi aliwasiliana na watu wake. Kila alipokuwa na nafasi alikuwa anapiga simu. Badala ya sisi kumpa pole, Yeye alikuwa anatusalimia kila mara. Alikuwa mtu aliyependa kusali, alikuwa mshauri wa watu wengi, alijali sana afya yake na alikuwa makini sana kuzingatia masharti ya madaktari. Haya ni machache tu tuliyoweza kuyataja, na hakika kila aliyepata kuwa karibu na yeye ana mengi aliyoyapata kwake. Basi haya machache yatoshe kumsemea, na tuzidi kuiombea roho yake ipate pumziko la milele kwa Mungu. Shukrani. Jimbo Katoliki la Mbulu linawashukuru mapadre waliotoa huduma za matibabu kwa mpendwa wetu Padre Damas, walioko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini tunawashukuru wahudumu wa afya kote alikopata huduma za afya, kwa namna ya pekee wale wa Dareda, kituo cha afya Bikira Maria, lakini pia na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tunawashukuru mapadri na waumini wa parokia Dareda alikokuwa akifanya utume na kupatiwa huduma wakati wa kuugua kwake. Shukrani ziwaendee chuo cha afya Dareda kwa upendo na huduma zao. Tunashukuru familia alikozaliwa, kila mara mmekuwa karibu na yeye. Tunashukuru familia ya Dr. Mary Nagu, Profesa Tumaini Nagu na ndugu Felician Mombo. Hawa wamekuwa sehemu ya familia ya padri wetu, kila mara amekuwa nao. Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa wa jimbo la Lindi. Siku ya Jumamosi kulikuwa na misa ya kuaga mwili Dar es Salaam. Yeye aliongoza na kutoa heshima zake. Tunamshukuru sana. Tunawashukuru marafiki zake ambao kwa nyakati mbalimbali wamekuwa sehemu ya maisha yake. Hawa wapo wengi, wamekuwa sehemu muhimu sana. Naomba kuwatambua wachache, nyuma yao wapo wengi, na wengi wao ni wanafunzi wake aliowafundisha seminari. Tunamtambua ndugu Felician Leonard Leons, ndugu Mark Joseph na ndugu Edmund Matotai na wengine wote ambao walikuwa karibu kabisa na yeye. Tunamshukuru Padre Faustin Masai na Frater Joseph Madai kwa kumsaidia kwa nyakati tofauti katika matibabu yake, lakini pia mapadri wengine waliomtunza na mafrateri kwa nyakati mbalimbali tunawashukuru. Tunawashukuru watu wote waliomwombea na kumpa faraja kwa nyakati mbalimbali. Mungu awabariki kwa upendo wenu na aendelee kuwajalia baraka zake. Mwisho, tunawashukuru nyote mliojumuika siku ya leo katika adhimisho la misa hii takatifu ya kuiombea roho yake na mazishi yake hapa kanisa kuu. Mungu ambariki kila mmoja. Tuendelee kuiombea roho yake ipate pumziko la milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.